Station, playing all that hip hop you crave.
Twende hewani. Nikki, uko live na sisi.
Okay, nilikuwa na nimesikiliza, nataka niulize masuala yafuatayo.
Ndio.
Tumemsikia BASATA, tumemsikia waziri amesema kwamba hawajafanya mambo mengi ya uwekezaji kwenye sanaa kwa sababu hakuna sera, na uwekezaji umekuwepo hamna kwa sababu hakuna sera. Sio kweli. Tuna Kilimanjaro aliwekeza kwenye sanaa, hakukuwa na sera. Tuna watu wa Arifton, sijui Pushi, wale Spice wamewekeza kwenye sanaa, hakukuwa na sera. Kwa hiyo wasisingizie kwamba walikuwa wafanye shughuli za kibiashara kwa sababu hakuna sera. Hizo zote shughuli za kibiashara wamefanya na kulikuwa hakuna sera. Ukiangalia mapato ya wizara, sehemu ya makusanyo, baadhi ya hela wanapata nyingi kutokana na makusanyo ya kazi za kibiashara za sanaa. Kwa hiyo ni biashara ile, walikuwa wanachukua mapato bila kutokuwa na sera. COSOTA wanafanya biashara juu, wanafanya miraba, ni shughuli za kibiashara za sanaa hizo na hakuna sera. Msambazaji wa kanda alikuwa anauza kazi za sanaa, ni mwekezaji yule, na hakukuwa hakuna sera. Kwa hiyo ukisema kwamba ulikuwa utekeleze maendeleo ya sanaa kwa sababu hakuna sera, unatuona kama unatongozea, kwa sababu kuna mambo mengi ya kibiashara ulifanya bila kutokuwa na sera. Cha kwanza hilo. Kitu cha pili, kwa mfano ukiangalia hotuba ya Nape akiwa waziri 2015-16, ukienda kwenye bajeti ya wizara, asilimia katika bilioni 20, bilioni 17 wameweka kwenye matumizi, ni bilioni 3 tu wameweka kwenye miradi ya maendeleo ya sanaa, na katika hizo bilioni 3 ni asilimia 6 tu ya hela ndo zilifika. Kwa hiyo asilimia 96 ya fedha za maendeleo ya miradi ya sanaa hazikutolewa. Kwa hiyo unaona hakuna kipaumbele hicho cha kuendeleza sanaa. Alafu cha tatu nataka niseme hiyo, wamesema kuna rasimu inaandaliwa. Wasanii ndio wadau wakubwa wa rasimu. Kwa hiyo kama unaandaa rasimu ya sanaa na biashara ya sanaa imekuwa inafanywa na wasanii, waandishi labda washiriki wakubwa wangekuwa wasanii, sio watu wa kutoa maoni, labda wao wizara ndio wangekuja kutoa maoni. Alafu ukiangalia kuanzia mwaka 99 tuna sheria ya hati miliki. Miraba wasanii imekuwa ikipotea, ndio? Hii sanaa ina miaka zaidi ya 25, hakuna sera. Kama ukikosea unafungiwa. Basi wao wametukosea miaka mingi, sisi tuwafungie au tuwafute.
Okay.
Ukija kwenye swala la maadili, wakati wa uchaguzi mwaka 2015 kulikuwa kuna nyimbo za matusi, tena zinatokana matusi ya nguoni. BASATA hawakusimama kufungia hata nyimbo moja. Je, walikuwa wanalinda maslahi ya wanasiasa? Hatuelewi. Pili, Mheshimiwa Waziri hapo ameongelea swala la maadili. Kwa Mtanzania maadili ya kwanza ni kula, kwenda shule na kwenda hospitali. Kwa hiyo kama unataka kulinda maadili ya Mtanzania, kwanza unaanza kulinda shughuli zake za kiuchumi.
Naomba sauti huko.
Okay, Nikki umesikika vizuri nafikiri.
Haya, asante.
Haya, sikilizia majibu yako yanakuja kama ifuatavyo.
Labda nianzie kwa Nikki. Amesema maadili. Nadhani kuna mambo amechanganya hapo. Yeye anazungumzia basic needs ambayo ni tofauti na maadili. Nadhani wengi ni wanafunzi, nitakuja hapo. Lakini swala la sera nadhani litazungumziwa vizuri na hotuba iliyozungumziwa au biashara. Nadhani Nikki ni msanii mkubwa lakini ni msomi. Lakini kuna mambo anachanganya kidogo kwamba mamlaka ipi inafanya nini. Unapozungumzia kuna maswala kimsingi yanagusa COSOTA moja kwa moja. I wish mngewaalika COSOTA wakazungumzia kwa mujibu wa sheria inayosimamia masuala ya mirabaha. Lakini tunaposema kwamba uboreshaji wa sera haina maana kwamba biashara haikuwa ifanyike. Lakini biashara ilikuwa inafanyika katika kiwango kipi? Na katika mazingira tulionayo tunahitaji nini? Tunahitaji sera za aina gani? Badala ya kuwa na sera moja tu ya utamaduni ambayo tumerundika kila kitu hapo, tunahitaji kuwa na sera kwa sababu tasnia ya filamu inaenda kwa kasi sana. Tunahitaji sera hizo, watu waje wawekeze. Tunahitaji sheria zingine ambazo zimeboreshwa zaidi. Lakini katika utamaduni ni pana sana, na tunazungumzia kwamba ni kitu ambacho kinaenda na wakati, hakisimami. Lakini unasema ndani ya utamaduni kuna sanaa ambayo ni pana sana. Kwa hiyo katika mazingira tuliyomo tunahitaji sera ya, haina maana kwamba biashara zilikuwa zimesimama, na ndio maana sanaa ipo, ilikuwepo enzi hizo, lakini ijengewe mazingira kama bidhaa, na isipojengewa mazingira ya kisera Ya kisheria na kikanuni, hatufiki mahali popote.